Nimesikiliza mada yenu na nimesikia kitu mnachokitaka nyinyi wa Kenya kwa mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan.
Ehe. Ehe.
Kwa sisi wa Tanzania, kuna mtu mmoja hapa juu alikuwa anauliza Tundu Lissu amefungwa kwa kosa gani?
Yes.
Katiba ya Tanzania imesema kitendo cha kuanza kuwashawishi wananchi waanze kugomea uchaguzi, hiyo ni uhaini. Someni katiba ya Tanzania kama mna hapo, someni katiba ya Kenya ina
Oya, umepotea ama nini?
Amepotea,
Umepotea? Aya, ya. Haina noma. Aya.
ameshapotea.
Nani anafaa aombe msamaha kati ya Wakenya na Watanzania? Mimi ni Mkenya,
Yes.
lakini wacha nikwambie kitu kimoja.
Mhm.
Tunaomba tu msamaha penye tumekosea, penye tujakosea tuwezi tukaomba msamaha. Kwani unajua Martha Karua ni international lawyer. Wale wenye walienda huko sio watoto, sio hao majenzi wa Kenya wenye unaona, watu wakubwa na wenye wamejua sheria. Upinzani, ukiwa na upinzani hata hapa nchini Kenya kuna upinzani, mbona hawajafungwa gerezani? Alafu unasikia pale president anasimama anasema huyo mama yenu anasimama anasema sijui mara oh, nilisikia akisema sijui watachunguza nini. Naye huku Kenya tumejua vyombo vya habari, vyombo peke yake ni hizo masufuria na kijiko na vikombe. So hizo vitu zenye anasema hizo ni vitu zake. Tuwe hatuwezi tukaomba msamaha mama,
Yes. Na sisi hatuwezi kuomba msamaha nyinyi.
na sio tafadhali, na kama amependa afanye venye anataka kufanya, juu lazima heshima ikue. Heshima gani naongelelea hapa? Kama anafanya makosa na Watanzania ni waoga wakamrekebisha, Watanzania watabaki gizani, na tutaki majirani wetu wabaki gizani. So tunamfunza adabu, na ile ilikuwa tu kionja, bado tutamfunza my friend. Ha? Kama yetu ndio tunamfunza kati ya Ruto na Suluhu, sasa nani mkali?
Nyie tuacheni tukae gizani,
Wakileta hizo ujinga tunamfunza vizuri, adabu
tuacheni tukae gizani.
Mala aongee mtu mmoja jamani, aongee mtu mmoja
vizuri, hata ulisikia venye president wetu aliongea.
Kama nyamaza.
eh.
You know,
Haiwezekani mtu anamtusi rais wangu nikae kimya, haiwezekani hata siku moja.
shida ya Watanzania ni moja. Watanzania ni waoga.
Ongea wewe umeshaongea.
Ulipewa muda wa kuongea, nyamaza bwana.
Shida ni nini bwana? Si mnyamaze.
Watanzania ni waoga.
Mnyamaze bwana, mtu mmoja ndiye anaongea.
Shida yao Watanzania ni waoga. Sasa hiyo uoga ndio inawasumbua. Ulisikia venye Musa ameongea na venye Leo ameongea, sijui mara katiba ya Tanzania, na hata hiyo katiba ya Tanzania yeye mwenyewe ndiye ajui. Tuseme yeye ndiye alikuwa upinzani. Eh? Umejua huyu mama mwenye wanasifu wanamsifu, hakuna mwenye alimchagua. Alichukua uongozi wakati mkubwa wake alikufa, ndio akapewa nafasi aendelee kuchunga nchi. Sasa hii wamejua vizuri watu wanaenda election. Huyu jamaa ako na watu kwa ground ha? Alafu sasa analeta hizo siasa za fitina, anamfunga, alafu wakina waoga wakina sijui mara
Wewe unaongea kitu ambacho unakijua. Wewe katiba ya Tanzania unaijua?
Kwani watu wangapi
oh,
Wewe unaongea kitu
wanaongea?
sijui Wakenya wanaingililia vitu za Musa.
ambacho usichokijua. Wewe unasema hatujamchagua, wewe katiba ya Tanzania unaijua?
Nyamaza bwana,
Shida ni nini Musa?
nyamaza Musa, wakati ulikuwa
Si unyamaze.
Nataka subiri kwanza, unakosea.
unaongea nyamaza.
Sema sisi hatujamchagua unakosea kwa sababu katiba ya Tanzania unaijua?
Wakenya wamenyamaza, mkiongea.
Kwanza mimi sikukuwa nasikia unasema juu ulikuwa unasema rais, sijui rais nani, mimi najua rais, sijui rais.
Ndio nakuuliza swali. Kwa sababu wewe hujui, ndio maana kwa sababu katiba ya Tanzania huijui, ndio maana unachoongea hicho, ndio maana unaongea hivyo, kwa sababu huyo yule kama ilikuwa katika katiba haijamuweka pale, huyo kama hajachaguliwa pale
Nasikiza brother, sikiza, sikiza. Wewe ulikuwa unaongelea story ya Papa T.